Allahu tabarak wa taala katika kisa hiki anatuelezea kutusumulia mitihani kama kuonyeshwa mu'min thamani yake mbele ya Allah ni pale atakapoweza kuivuka mitihani ya Allah tabaraka wa taala. Na kiasi imani ilivyokubwa ndivyo mitihani ya mtu inavyokuwa mitihani ya mu'min inavyokuwa mikubwa. Allahu tabaraka wa taala akajalia imani zetu ni kama dhahabu. Dhahabu kila ikitaka kusafishwa lazima ichomwe, iwekwe kwenye moto na ndiyo itatoka ile safi. Hivi imani zetu vile vile lazima ziingizwe kwenye mitihani, kama alivyosema Alif Lam Mim, ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Wanadhani watu wataachwa waseme kuwa ni waumini tu bila ya kuingizwa katika mitihani. Walaqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna alkadhibin. Walokuja wote kabla yenu nyinyi wameingizwa katika mitihani ili Allah tabaraka wa taala kutambulisha ni kina nani wa kweli na kina nani waongo. Wakati wa mtihani hata kimaisha, wanasema Waarabu katika msemo wao, inda shadaidi taarifu akhak, wacha wewe mwenyewe, hata ndugu zako wa kikweli, marafiki wa kikweli utawatambua wakati ukiwa na nini, na shida. Wakati una raha waweza kuwa na marafiki 1000, lakini wakati wa shida ukapata rafiki yako ni mmoja. Kwa nini? Ule mtihani umekusaidia kujua ni nani mkweli na wewe. Sasa pia katika imani yako Allah anakupa mtihani ili wewe mwenyewe uwe na kipimo cha ukweli wako. Na ushahidi kwamba hii mitihani kiasi ya imani ya watu ilivyokubwa ndivyo mitihani ilivyo mikubwa, ni mtihani aliopewa Nabii Allah Ibrahim na mitume wote ulul azmi minar rusul. Utakuta kila mmoja alikuwa na mtihani mzito. Sasa ikiwa hawa vipenzi vya Allah walipewa mitihani mizito, bila shaka sisi ni lazima katika imani yetu tukubali kwamba yanayotufikia tujue kwamba hii ni mitihani kwa Allah, si kutelekezwa na Allah. Isimpate mtu akarudi nyuma kwa sababu yaliyomfika. Wema watukufu waliotangulia walipata mitihani mikubwa zaidi. Nabii Allah Ibrahim kwa kuwa ni katika kiongozi wa wale ulul azmi waliopewa mitihani kama hiyo, Nabii Allah Ibrahim alipoambiwa idh qala lahu rabbuhu aslim qal aslamtu li rabbil alamin, nimejisalimisha kwa Mola wa viumbe, kwa ajili kwamba tayari amejitoa kwa ajili ya Allah. Imani yake hii kubwa utakuta ilipambana na mitihani mikubwa. Miongoni mwa mitihani mikubwa iliyomfika Nabii Allah Ibrahim, Nabii Allah Ibrahim kwanza alipata mtihani ndani ya nyumba yake ya mzazi wake wa kumfukuza, bali kutaka kummaliza achomwe Nabii Allah Ibrahim, na ikafikia babake kumwambia atoke katika mji wake, la arjumannaka wahjurni maliya, nitaamrisha upurwe mawe mpaka ufe, ama hama hapa kabisa. Kwa hivyo Ibrahim katika mtihani uliomkumba wa kiimani hakuishi kwao, akaja Masri ambapo sipo kwao. Mtihani huu kwamba uko genini. Nabii Allah Ibrahim amefika miaka 80 hajapata mtoto. Kwa miaka 84 ndiyo akapata mtoto. Mtoto huyu ambaye amempata uzeeni, Allahu tabaraka wa taala hakusema amempa mtoto peke yake, bighulamin halim, akampa sifa kwamba ni mtoto kichwa, mtoto mwenye sifa zote za ubora, mjuzi, mwenye hekima, halim. Mtoto huyu umempata uzeeni, Tena akiwa mtoto mzuri kabisa aliosifiwa na Allah. Ibrahim bila shaka mapenzi yake yalikuwa ni makubwa sana kwa mtoto huyu. Lakini ilipofika mahali huyu mtoto kama alivyosifiwa kwamba ni halim, mtoto mpole, yuwatembea na babake kila sehemu, anachofanya baba yuwafanya naye. Hapo hapo ndio mtihani ukafika, kama Allah aliposema falamma balagha ma'ahu sa'i, alipofika wakati kwamba Ibrahim sasa ndiyo mtoto yule, wako pamoja kila wendapo. Jiulize, mtoto atakuwa vipi na wewe kila sehemu kama hamuna maelewano mazuri? Na hili ni somo kwa wazazi kwamba ni dharura sana kwa mzazi kuwa karibu na watoto wake. Mara nyingi katika malezi yetu sisi huwa kuna nafasi gapu kubwa, baunu shasa, kuna nafasi ya umbali baina ya mtoto na mzazi, hasa wazazi wa kiume. Kuna siri nyingi waweza kuzijua mama, lakini baba hazijui siri za mwanao. Bali hufika wakati hata huyo baba akitaka kumwamrisha mtoto hawezi direct, amwambia basi mwambie mwanayo. Sasa wewe si mwanayo, kwa nini mpaka aambiwe na mwingine usimwambie wewe? Wallahi kuna baadhi ya wazazi huenda kwa marafiki, semeni naye rafiki yenu. Subhanallah, huku ni kuwa mbali kiasi gani famili hii itakapokuwa. Allahu tabarak wa taala anatufundisha katika Qur'an kwa malezi ya Ibrahim, mzazi, mtoto na baba lazima wawe wako pamoja. Na malezi haya yamekariri katika Qur'an. Angalia Yusuf alipoipata ndoto, mtu wa kwanza alimwambia nani? Babake. Ya abati inni ara, amwambia babake, inni raaitu ahada ashara kaukaba, nimeziona nyota 11, washamsa walqamara raaituhum li sajidin, nimeziona zikinisujudia. Ampa habari babake. Kwa nini mwanao akiwa na jambo ashauri marafiki, asimshauri wewe? Hii ni taksiri kubwa, na hii hutokana mara nyingi na ulezi wa vita na ukali, unfu katika malezi. Kuna wazazi waona tarbiyatun jadda, kule kuwa na malezi ya mazuri imara ni wewe kuwa mkali, we ng'ombe nani? Hapana, haya siyo malezi. Malezi yanayotakikana ni ya Qur'ani. Ya bunay, ya bunay. Wewe wafikiria mpaka mtu kuweza kumwambia mwanawe mimi nimeota na kuchinja, ni kazi rahisi? Ingewezekana vipi kama hajui zile hulka za mwanawe, hana hakika kwamba mwanawe yuko sawa, atanielewa. Hamuelewani katika kunywa chai, mtaelewana kuchinjana? Kwa hivyo hili ni somo tayari katika maisha yetu, katika malezi, kwamba lazima mzazi jambo la kwanza katika malezi yake awe karibu, na ukaribu huu unaanza udogoni, kuanzia pale unapompata ule mtoto, kila akiendelea awe karibu na kifua chako. Kuna bwana mmoja alikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Al-Aqra alikuja kwa Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam akajiliwa na mjukuu wake mmoja katika wajukuu wake. Mtume akamnyaka akambusu. Yule bwana akashtuka, mtume gani huyu yuwabusu watoto? Akamwona Rasulullah amebadilika uso wake, yani ameshangaa. Akamuuliza, vipi wewe? Akamwambia, nimezaa 11 sijambusu hata mmoja. Ah, mambo hayo hakuna kwangu, taki mchezo, taki mchezo. Sasa yako malezi haya, kama hukuanza nao udogoni, hawezi kuwa rafiki ukubwani. Kuna wazazi akiingia nyumbani, ondosha vidubasha vako bwana, ondosha ondosha bwana, tumechoka. Hakuna malezi hayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, man la yarham la, mtu ambaye hana huruma hatahurumiwa na Allah. Hawa ni wanao, usipomhurumia mtoto utahurumia jamaa nje. Kwa hivyo falamma balagha ma'ahu sa'i, Qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuk, alimwambia mwanawe, alimvuta kando akamwambia, mimi kwenye ndoto nimeona na kuchinja. Lugha hii ya ushauri, fanzur madha tara, niambie waonaje wewe, wasemaje? Ibrahimu alayhi salam ajua ndoto kwa manabii ni wahi, hii ni amri, lakini pamoja kuwa ni amri, aliitoa risala hii, meseji hii kwa njia ya dialogue, kama anashauri, anajadili, ataka kusikia na maoni ya yule. Lakini wasema wanavyoni wa Kiislamu, hangeweza kumshauri kama hamjui khulqa ya mwanawe alivyo, ila Ibrahimu alikuwa mjua mtoto wake kwa Mola wake yuko sawa. Na wanasema hapa ndipo yatakikana kujulikana. Jambo la kwanza katika malezi ya nyumba ni ruya iwe moja. Ile vision ya mzazi ndiyo iwe vision ya familia. Baba, mama na mtoto wawe na vision moja, ndio wataweza kutembea pamoja. Huyu mtoto huyu hakuambilika hivi kirahisi, isipokuwa mamake alikuwa yuko rahisi kuambilika maneno kama haya. Nabii Allah Ibrahim alimchukua akiwa mchanga mamake na huyu mtoto mchanga Ismaili hajakuwa hivi, akaja akawatupa jangwani. Rabbana inni askantu min dhurriyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitika almuharram rabbana liyuqimu salah. Wakiwa mchanga amebebwa na mamake. Mama hakuikataa fikra ya Ibrahimu, alitupwa pale na Ibrahimu yaondoka. Mama akiangalia hakuna mti, hakuna watu, hakuna chochote. Ibrahim mbona ametutupa hapa sehemu ambayo haina watu? Akamuuliza, ila man tatrukuna ya Ibrahim, hadithi kwenye Sahih Bukhari, unatuachia nani? Huoni hapa hakuna watu? Ibrahim kama mzazi alishindwa kuzunguka kumwangalia mama kumjibu kwa sababu huzuni, huruma ya mzazi, anajua anachokifanya, lakini ile huruma, Ibrahimu hakuzunguka. Mara tatu mama akamuuliza. Ilipofika mara tatu, mama naye Hajara akajua Ibrahim ni mtu yuko hivi sawa, hawezi kutufanyia haya, itakuwa ni amri. Akamwambia, Allahu amaraka bihadha. Mkeo angekwambia ushapata mwingine wa pili ndo atutupa, lakini mwanamke huyu hakufikiria mambo kuna mwingine ampatikana. Bado kwa kuwa vision ya Ibrahim ndiyo ya mama, alirudi moja kwa moja kwa ni Allah aliyekuamrisha utuache hapa. Faltafata sari'an waqala na'am. Ibrahimu akatani haraka haraka na akamwambia ndio. Faqal idhan la yudhi, faqalat idhan la yudhayyana, madamu ni Allah, Allah hatutupi, nenda fuata amri ya Allah. Wewe ungemaliza aya na hadithi hazingesikika, kwa sababu vision sio moja. Leo watu wangapi wapata tabu, ataka kulifanya jambo ambalo kwamba kwake ni jambo la kheri, lakini hawezi kulifanya kwa ajili ya mkewe. Nitaanza wapi? Ataambilika. Kwa nini haambiliki? Kwa sababu vision sio moja, ruya sio moja. Kwa hivyo hivi ndivyo alivyokuwa mama, hivi ndivyo alivyo baba. Na angalia jibu la mtoto alisema nini alipoambiwa fandhur madha tara, qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allah minas sabirin. Babangu, fanya kama ulivyoamrishwa na utanipata mimi. Wala hakusema nitasubiri. Aonyesha lengo lake, kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Hii ndiyo vision. Pale pale, pamoja kwamba amekubali, lakini amwambia insha Allah, akipenda Allah. Sisi huambiana sasa, kesho nitapata hiyo kun fayakun. We mwanadamu utasemaje kun fayakun? Ni lugha itumika, wamfurahisha mwenzako kuonyesha hiyo ishakuwa, nataka unisaidie, hiyo hata usijali bwana, hiyo kun fayakun. Hapana, kun fayakun ni ya Allah peke yake. Idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Usiingize uswahili katika imani.
Utakufuru wewe, huna uwezo wa kun fayakun. Pamoja kuwa Ismaili amekubali tendo hili, ajua atalifanya, lakini pia ategemeza insha Allahu minas sabiri, akipenda Allah nitakuwa katika wenye kusubiri. Baada ya kukubaliwa ombi hili, falamma aslama, walipotekeleza amri hii wote wawili wakaikubali. Ibrahimu aliambiwa aslim, qala aslamtu lirabbil alamin, na mwanawe amefika pale pale, falamma aslama. Sasa imekuwa wawili wasalimisha amri ya Allah. Watallahu liljabin, na Allah tabaraka wa taala asema, na akamweka kwenye kijilima kile. Tallahu liljabin, kwa sababu atilla ni mlima, kwa maana alimweka sehemu ya juu. Falamma aslama watallahu liljabin wanadainahu ay ya Ibrahim. Allah tabarak wa taala sema hapo ndio tulipatiliza kumwita ewe Ibrahim, akapata mwito unaotoka mbinguni. Qad saddaqta ruya, hakika umetekeleza, umeisidikisha ndoto yako. Inna kadhalika najzi almuhsinin, na hivyo ndivyo ambavyo sisi huwalipa wenye kufanya wema. Madamu umefanya wema wa kumtii Allah, Allah hatakutelekeza. Hapa twapata vile vile na Allah tabaraka wa taala atuonyesha kwamba si lengo kwamba Allah anapokupa mtihani anataka kukutesa, lakini ataka kuitikisa imani yako iangaliwe iko vipi. Ni wangapi kwa mitihani midogo tunafeli? Ni wangapi kwa mitihani? Huyu amepasi kwa mtihani kuambiwa mchinje mtoto. Kuna wangapi hivi hatutochinja mbuzi na tunao uwezo wa kuchinja mbuzi tu? Waona tatizo, waona gharama, na kuna gharama za kipumbavu zinazoingia katika maisha yako. Vipi hii ambayo ni ibada tukufu kama tutakavyoieleza mbeleni? Kwa hivyo Allah akaambia umesidikisha ndoto yako, na sisi vile vile wakati wote tunawalipa wale wenye kufanya wema. Baada ya hapo Allahu tabaraka wa taala alichokifanya ni kwamba Allah alisidikisha, wa inna hadha lahuwa albalaul azim, na huu mtihani tulokupa Ibrahim sio mchezo, ni mtihani mkubwa sana. Wewe mtoto anaugua tu ukawa hujielewi, we leo uambiwe umchinje wewe mzima, sio mtihani rahisi. Na ndio ukakuta hata Qur'ani katika kutulekeza mitume wote, ni mtume gani, manabii na wafuasi wao wamfuate mtume huo, asema wattabi'u millata Ibrahima, fuateni mila ya Nabii Allah Ibrahim, kwa sababu ndiye aliyeonyesha katika manabii mitihani aliyoipata, mitihani mizito kiasi hiko, na akaweza kufaulu. Allahu tabaraka wa taala baada ya hapo asema wafadainahu bidhibhin adhim, na tukamfidia baada ya kumchinja Ismaili, tukamletea kichinjwa kitukufu ambaye ni kondoo aliyeletwa kwa ajili ya kuchinjwa aachwe Nabii Allah Ibrahim. Wanavyoni wa malezi wasema kule kuletwa kondoo achinjwe ni kuonyesha Allah tabaraka wa taala anavyofundisha ulimwengu kwamba damu ya mwanadamu haistahiki kumwagwa bila sababu. Vijana mnaoshika mapanga mkakata wenzenu, mnaoyaona yanayopitika mkaiga. Allah ameleta amri achinjwe mtoto, lakini ilipofika wakati wa kuchinja hakuchinjwa mtoto, alichinjwa kondoo, kwa sababu damu ya mwanadamu ni kitu kitukufu kwa Allah tabarak wa taala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema la zawalu dunya, kule lau ardhi ulimwengu ukaporomoka wote, mbingu na ardhi zikaisha, ahwanu min iraqati dami almu'min, ni nyepesi hilo jambo hilo kwa Mungu. Ulimwengu, mbingu, ardhi ikapasuka, mbingu ikaporomoka, hilo kwa Allah ni jambo jepesi kuliko kumwagwa damu ya mwanadamu muumini. Ni jambo la kusikitisha Kukuta mambo yanayoendelea leo katika miji yetu, ukiwakuta wale vijana wanaopatikana wakifanya na majina yao ni hayo hayo ya Kiislamu. Ni kwa nini? Kwa nini tufike hapo? Na amri ya Allah tabaraka wa taala ikitoka imetoka, lakini amri hii ilibadilishwa kwa sababu ya kuheshimu damu ya mwanadamu isimwagike ulimwenguni. Ni mara ngapi damu zinazomwagika katika ulimwengu wetu leo? Ni wangapi ambao hawajali kufanya hivyo, anaona ni kitu rahisi kabisa. Ujue kwamba ikiwa Allah tabaraka wa taala alimbadilisha Ismaili asichinjwe yeye, achinjwe kondoo, na hali hii ni shaira min sha'airillah, ni katika alama za utukufu wa amri za Allah, zilibadilika kwa kuiheshimu damu ya mwanadamu. Mche Mungu katika kuichezea damu ya mwenzio. Kwa kubadilishwa hilo, ndiyo kikapatikana kichinjwa hiki cha kondoo, ikawa ndiyo niaba ya kuchinjwa Nabii Allahi Ismail. Ndiyo hili litukalipata mpaka leo katika maisha yetu kila mwaka. Ukiangalia hija, ibada ya hija yote ukiitazama vizuri, utakuta karibu thuluthi mbili, 2/3, ni kuonyesha kukufunza wewe mwanadamu, wakadhalika najzil muhsinin, kwamba ukifanya wema, wema wako kwa Mungu utakumbukwa, utalipwa. Leo kwa karni kuanzia tukio hili akiwa Ismaili ni mchanga mpaka leo watu wanachinja kukumbuka heshima ya Ismail na babake na mamake Hajar. Usirudi nyuma katika kufanya kheri, labda kwa mwanadamu hakuitambua kheri yako. Allah kwake la yudhi'u ajra almuhsinin, Allah hapotezi kheri, wema wa wale, malipo ya wenye kufanya wema. Fanya wema kwa ajili ya Mola wako. Kuanzia Nabii Allah Ibrahim mpaka leo utakuta ni lazima tukio hili lifanywe, si katika kiwanda kile, bali ulimwengu mzima ikawa ni sunna, kama alivyoibainisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ni katika amali bora ambayo mwanadamu hatafanya katika yaumun nahri. Siku inayoitwa yaumun nahri ni siku inayofuata yaumu Arafa. Watu wanapotoka kwenye jabali ile la Arafa, mlima wa Arafa, wanakuja kulala Muzdalifa. Asubuhi wanaamka mapema baada alfajiri, ndio baada ya sala wanaingia kwenda katika kule Jamarati. Wakipita pale wanarusha mawe sehemu tatu, na mawe yale ni kuigiza tukio tunalolisema, huyu ni baba na mwana. Lakini angalia na kazi vile vile ya Hajar. Shetani alikwenda kwa Hajar akamwambia, hivi wakubali yule enda kumchinja mwanayo? Yule enda kumchinja mwanayo? Wajua wewe ulikuwa nkija kazi, wewe si katika ni mwanamke kijakazi ndio hathamini mtoto wako. Shetani ana kazi kubwa, akamuingiza maneno mazito sana Hajar, kiasi aamini kwamba ni kweli huyu, kwa vile Ismaili ni mtoto wangu, si wa Sara, ni mtoto wangu mimi, ni kijakazi, amepewa zawadi, ndio hamthamini. Lakini Hajar alimwambia, si ameamrishwa na Mola wake? Najua hapa tulipo sisi tuliletwa na Allah, na hilo atakuwa ameamrishwa na Allah. Kwenda mawe haya walioyarusha kumfukuza shetani, ndio leo watu wakitoka Muzdalifa moja kwa moja mpaka wanafika pale kwenye Jamarati kwenda kurusha mawe yale, bado ni kumwigiza. Ameigizwa baba, aigizwa mama, aigizwa mwana, matendo yao kuonyesha kwamba wema wako mbele ya Allah haupotei. Sasa hiyo ndiyo yaumun nahri, na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema bora wa kuchinja ni ile siku yaumun nahri, na kama hukuchinja siku ile ni siku zile tatu zinazofuatia. Lakini hii ndiyo yaumun nahri ambao wenzetu watakwenda pale Waweze kupiga mawe, wakirudi ndio wanyoe na wachinje. Hizi ndizo ibada leo sisi huku tukafungamanishwa nayo, hatuko kule, lakini angalau kwa kuwa ni ibada bora iliyoanzishwa, wattabi'u millata Ibrahima hanifa, ni lazima tuige. Tusidanganyane kuambiana ile haituhusu sisi. Vipi haituhusu jamani? Hii idi ilikuweko kabla. Idi siku moja, mbona hizi ni nne? Baada ya yaumu idi, yaumu nahri, alafu kuna ayamu tashriq. Sasa hii ayamu tashriq ziko wapi hapo? Mwenda kukaa Mina wapi? Mina gani mtakaa hapa za ayamu tashriq? Maneno ya kwa nini tuwe mafundi katika dini ya Allah tabaraka? Kwa nini? Wataka nini? Siku hii ya leo ndiyo siku iliteremka aya. Allah anasema alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama din. Aya hii Mayahudi waitamani mpaka kesho. Walikuja Mayahudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wamwambia, walikuja kwa Umar ibn al-Khattab Mayahudi wakamwambia Umar, nyinyi kuna siku, kuna aya iliteremka siku fulani, lau aya hiyo ingeshuka kwetu tungefanya ni idi, siku hiyo tungeifanya ni idi sisi. Umar akamwambia, naijua aya yenyewe na siku ile teremka na mahali ilipoteremka. Aya yenyewe ni alyawma akmaltu lakum dinakum, leo nimewakamilishia dini yenu. Sasa jamani, kilichokamilika hutengezwa vipi tena? Utakiharibu. Wa atmamtu alaikum ni'mati, nimetimiza neema yenu yangu kwenu. Waraditu lakumul islama dina. Siku hii ya Arafa ndiyo iliyoshuka aya hiyo. Kwa hivyo haya hatuwezi kuitenganisha Alhajjul Akbar tukaitenganisha na maisha idi yetu, tukasema sisi tuko Kenya, hatuna Arafa, hatuna jamarati, hatuna yote haya yamepatikana kule. Ni lazima na Allah katika Qur'ani kuthibitisha kwamba mufuate mila ya Ibrahim. Ndio sisi tuko katika sunna hii iliyoanzishwa na Nabii Allah Ibrahim. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema katika siku hii, ma amila ibnu adam yawma nahri, hajafanya amali njema mwanadamu siku ile ya yaumun nahri ya kuchinjwa, ambao mahujaji watachinja, ahabu ila Allahi min ihraq dam, ambayo inampendeza Allah kuliko kumwaga damu, kumchinja mnyama. Wa innahu la yuta yawma alqiyamati biquruniha wa ash'ariha, na huyu mnyama siku ya Kiyama ataletwa na pembe zake vile vile na nywele zake, kwato zake. Wa inna dama la yaqau min Allahi bimakanin qabla an yaqa bil ardh, na unapomchinja ule mnyama, furaha ya Allah kabla haijafika ile damu kwenye ardhi, unapochinja haijaanguka tayari takwa yako ishafika kwa Allah tabaraka wa taala. Ni furaha kiasi gani hivi! Ujue wewe utafanya jambo, rais wa nchi tu akisikia atafurahi, basi jambo hilo wewe utaliekea kumbukumbu iliyo litabaki milele. Je, ujue kwamba wafanya kitu Allah yuwafurahi kabla hujamaliza kukifanya. Kile kisu chako tone la damu halijafika chini, takwa yako ishafika kwa Allah. Lan yanala Allaha luhumuha wala dimauha walakin yanaluhu taqwa minkum. Allah asema haimfiki Allah, Allah hana haja ya damu na nyama zenu, lakini ile takwa yenu kwamba umekubali kufuata amri ya Allah, chinja nawe ukachinja, basi hilo ndilo linalomfikia Allah tabaraka wa taala. Wapenzi waumini, ni dharura kwa siku hizi tusizikose kheri tuliyojaliwa. Mwaka uchinje mara moja, wewe unatumia ngapi jamani? Na nyingine unazitumia hata ajiri na thawabu hazina, bali kuna watu hutumia mali katika kumuudhi Allah, kuna watu hutumia mali kwa ajili ya kuudhi viumbe. Wewe watumia mali hii kumfurahisha Allah na utafurahisha viumbe. Wewe una ajiri kubwa kiasi gani? Yote mawili uko nayo. Mmoja katika manaswara azungumzia kadhia hii Na anasikia uchungu waumini wanavyotekeleza amri ya Mungu. Pasa mmoja kule Nairobi azungumza, asema hawa Waislamu ni watu makatili, hawana huruma. Angalieni idi yao hii, watachinja sana wanyama maskini, watawachinja sana, eti kwa kuchinja mnyama ndio atasamehewa dhambi. Subhanallah. Kama sisi waona ajabu kumchinja mnyama kusamehewa dhambi, nyinyi si mwadai Yesu amechinjwa kwa ajili ya dhambi zenu? Sasa kumwagwa damu ya Yesu na kumwagwa damu ya kondoo, lipi ambalo ni tabu zaidi? Lipi baya? Lipi la ukatili? Nyama italiwa na wanyonge, Yesu aliliwa na nani? Ili mfanye maovu yenu ndiyo Yesu amwagwe damu, yaingia akilini. Kwa hivyo sisi ni lazima siku hii tujitokeze Waislamu, tuyafanye yale ya kumridhisha Allah na tuambie mutu bighaidhikum, wakufa wafe kwa machungu yao, lakini sisi uzuri wa dini yetu. Wallahi, mwaka jana nilipata mtu kusilimu, nikamuuliza nini sababu ya kusilimu? Asema nimeona Waislamu ni wakweli na Mungu wao. Sisi tukiwa na sherehe basi hugharimika sana kwa ajili ya kuonyesha ufahari wetu. Mtu ndio Disemba ile ataka kuonyesha uwezo alionao kwa sherehe ya kusherehekea Christmas. Lakini nyinyi wakati wa sherehe zenu mnawafariji wanyonge. Hili limenifanyisha niamini kuwa ni dini. Sasa asiyejua Uislamu ameutamani Uislamu kwa hili. Wewe ambaye ni Muislamu usikazane kwa mabirthday nyumbani ya maelfu ukashindwa kufanya la dini litakalomridhisha Mola wako. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wassalatu wassalamu ala sayyidil bashar الشفيع المشفع في المحشر صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ما وصلت العين بالنظر وسمعت الأذن بخبر. أحبتي في الله، اتقوا الله تعالى واعلموا أن الله تبارك وتعالى يقول: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم ارض عن خلفاء الرسول الأربعة وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم ارفع المقت والغضب عنا، اللهم ارفع المقت والغضب عنا، اللهم ارفع المقت والغضب عنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخاف فيك ولا يرحمنا. Wapenzi waumini, baada al-asri siku ya leo mahujaji wanasimama, hawana kitu kingine isipokuwa ni adhkari na dua. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, afdala ma qultu ana wan nabiyina min qabli, dhikri ambayo nimesema mimi na mitume waliokuja siku ya leo ya Arafa ni la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Huu ulimi wako kuanzia baada ya swala mpaka kuzama kwa jua, jitahidi kuleta dhikri na dua ya mambo yako, matatizo yako ulionayo, matarajio yako unayoyataka. Hii ndiyo siku Allah tabaraka wa taala yubahi malaikatahu, anawatangazia malaika wake kwamba undhuru ila ibadi, waangalieni waja wangu hawa. Wenzetu wakiwa wamesimama, atauni Allah anamwambia malaika, wamenijua mimi, wamenijia mimi wakiwa wako wachafu, mavumbi, nywele haribika haribika, lakini wamesimama kwa ajili ya kudhalilika kuniomba mimi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katuwekea siku hii iwe kwetu ni sunna ya kufunga, ufutiwe angalau na wewe miaka miwili ya dhambi zako. Jamani, miaka miwili ni dhambi ngapi kwa waumini wa leo tunaochuma kwa siku?
Hii ni fursa kubwa na ibakie, na ikifika baada al-asri, basi kama uko msikitini au sehemu yako ya faragha, ukithirishe neno hili la ilaha illallah na uombe dua zako, kwa sababu ndicho kipindi kizuri cha kusamehewa dua mpaka dua kuzama. Isikupite hii fursa. Huyu ni Mungu wako Allah, nazala ila samai dunia. Usiku huteremka usiku wa mwisho, lakini leo mchana mzima Allah ashuka kwenye mbingu ya dunia akiwaambia waja wake, niombeni ni wajibu. Kila mmoja ana matatizo, tumuomba Allah awarehemu wazazi wetu, Allah awasamehe wazazi wetu, Allah awafungulie kaburi zao ziwe ni nuru katika riyadhul janna. Allah awasamehe maiti wetu wote waliotangulia. Lakini pia twamuomba Allah tabaraka wa taala atuhurumie sisi kwa rehma yake, atufinike rehma yake, atuondoshee mazito, balaa, maradhi, walio wagonjwa Allah wapoze. Allahumma shfi mardana wa mardha almuslimin. Allahumma shfi mardana wa mardha almuslimin. Allahumma shfi mardana wa mardha almuslimin. Allahumma shfi mardana wa mardha almuslimin ajmain, warham mautana wa mauta almuslimin ajmain. Allahumma inna nas'aluka fila alkhairat wa tarka almunkarat wa hubba almasakin, wa idha aradta biibadika fitnatan fakbidhna ilayka ghayra fatinin. Amin. Faya ni'mal maula wa ya ni'man nasir. Ghufranaka rabbana wa ilayka almasir. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.